Naomba niendelee kukaribisha katika kipindi chetu hichi ambacho tunaangazia zaidi malezi ya watoto, malezi ya vijana na maisha kwa ujumla. Leo hii naomba nifafanue jambo moja tu, mchango wa mazingira na vinasaba katika maendeleo ya mtoto au maendeleo ya mtu kwa ujumla. Naomba nikukumbushe kwamba vinasaba huwa vinatengeneza ramani, ni kama blueprint au ramani ya jengo ambaye mchora ramani huwa anachora, ila mazingira ndio yanafanya eneo lipi lijengwe au lisijengwe. Na hii dhana nayoizungumzia ni kile ambacho kinatokea kwenye ubongo, kwa sababu ubongo ndio unaratibu maeneo mengine yote ya maisha ya mtu. Kwa hiyo vinasaba na mazingira hivi hufanya kazi pamoja. Kinachotokea tu ni kwamba vinaachiana. Kwa hiyo mazingira yanaweza yakashape vinasaba na vinasaba vinaweza vikashape mazingira fulani yaweje. Kwa hiyo kuna hiyo tunasema njia mbili, uhusiano kati ya hivi vitu viwili. Lakini katika ukuaji na maendeleo ya mtu, vinasaba ndio ambavyo vinaanza vinatengeneza msingi. Sasa kumbuka, inaweza ikawa ramani nzuri sana ya nyumba, lakini kwenye ujenzi wajenzi wakaharibu, likatoka jengo tofauti na ramani ambavyo ilikuwa. Kwa hiyo inamaanisha mchora ramani na mjenga jengo wote ni wa muhimu sana. Na ndivyo inavyokuwa katika maisha yetu, kwamba kila mtu anarithi vinasaba kutoka kwa wazazi wote wawili, lakini vile vinasaba mazingira ndio yataamua eneo lipi likuzwe au lisikuzwe. Hata kama ni kipaji kilibebwa kwenye vinasaba, mazingira ndio yataamua kile kipaji kikue au kisikue. Ndio maana unaweza kukutana na watu huenda kwenye vinasaba, ukiangalia ramani ya awali ilibidi wajenge watu wakuu sana labda katika vipaji sehemu fulani, lakini mwisho wake unakuta ni watu ambao hawajawahi hata kufanyia kazi kile kipawa au kipaji. Kwa sababu gani? Mazingira sio stahili kwa kukuza na kustawisha vile vipaji. Kwa hiyo ni muhimu kama mzazi au mlezi ujue hivi mazingira, nafanyaje mazingira yawe chanya ili vinasaba vile ambavyo vimebebwa kutoka kwa wazazi viweze kukuzwa vizuri na kustawi na kushamiri na kuleta matokeo ili mtu afikie kiwango cha ukuu ambacho Mungu alitaka akifikie. Ni muhimu sana ujue hivi vitu viwili. Na kumbuka, tofauti na wanyama wengine, ubongo wa binadamu unakuwa kwa kasi zaidi baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo unaweza ukakuta ile miaka ya mwanzo mtoto hazaliwi akiwa anaongea, hazaliwi akiwa anatembea kwa ufanisi. Lakini inachukua muda, baada ya muda fulani tutakuta anaanza hivyo. Kwa hiyo mazingira yanategemea yanaweza yakamjengea nini. Kile ambacho mazingira yataweza kumjengea ndio atamfanya huyu mtoto akue. Kwa hiyo mazingira yana nafasi kubwa sana, na mimi na wewe kama wazazi na walezi tumepewa nafasi namna gani ya kuyatengeneza haya mazingira ili mtoto aweze kukua na kustawi. Nitoe mfano, tunapozungumzia vinasaba na mazingira ni kama kwenye kompyuta, ambapo kwenye kompyuta unazungumzia ile hardboard, kile kitu ambacho nakiona kwamba hii unasema ni kompyuta, lakini ndani ya kompyuta kuna kitu tunaita software. Zile software ndio zinazosaidia ile kompyuta ifanye kazi. Sasa aina ya software utakazoweka ndio zitapelekea ile kompyuta ifanye majukumu gani. Vile vile tunaweza tukatoa mfano huo kama ilivyo simu, kwamba simu ukiishika simu ukaishika kama hii simu ilivyo, hii simu hii, hili cover ambayo ni gumu, hii tunaweza kusema ni simu, lakini ndani ya simu ili ifanye kazi kunahitaji kuwe na software. Ndio maana ukiangalia katika hii simu utakuta hivi vyote ambavyo vinaonekana kama vina rangi rangi, hizi zote ni software mbalimbali. Kwa hiyo bila hizi software mbalimbali ni ngumu kwa hii simu kufanya kazi. Kwa hiyo mazingira yana mchango mkubwa sana ili vile vinasaba viweze kukuzwa, kustawi. Na ukielewa hivyo itakufanya utafute maarifa. Hivi katika mazingira ya umri wa mwanangu, katika umri huu inabidi nifanye nini? Niyawekeje yawe chanya? Niyawekeje yaweze kumfanya mtoto astawi vizuri? Hii yote itapelekea ulete mabadiliko makubwa katika jamii. Kumbuka, vinasaba na mazingira hufanya kazi pamoja na kwa kushirikiana Ili kumfanya mtoto akue au asikue, adumae au asidumae, awe na akili au awe mbumbumbu, awe na afya bora au awe na afya dhaifu. Chukua hatua kutumia hii dhana ya muunganiko wa hivi vitu viwili ili mtoto wako akue na kustawi vyema. Asante.